Waliwahi kukaliliwa waja wakisema kuwa hakuna safari iliyokosa wazee ama watu wazima, na hii ndo tafsiri maana ya leo hapa tulipo. Tuko kwa ndugu yetu wa damu kabisa, tuko kwa baba, tuko kwa babu Bwana Alois Mkali akituelezea yale ambayo ameyaona jana aliyotokea kati ya Da Young Africans na Vitalo kutoka Burundi. Mkeleketwa huyu wa Da Young Africans. Mzee, kwanza heshima yako.
Marhaba, habari ya kwako Matingas?
Njema sana. Kwa historia tu kidogo, kwanza utuambie ilikuwa ni namna gani mpaka ukawa shabiki mkereketwa wa Da Young Africans, lakini pia ulianza tangu mwaka gani mpaka leo hii kuwa shabiki wa timu hii?
Mimi kwa ujumla makuzi yangu yote yalikuwa ni Yanga. Kwa hiyo sikumbuki mwaka wala tarehe, ila wakati nakuwa tu mimi nilikuwa ni mpenzi na mkereketwa mkubwa wa Da Young Africa.
Kama kumbukumbu yako iko vizuri, ni kipi hasa kilikufanya ushabikie? Ama baba alikuwa hivyo au mama au ilikuwaje?
Good luck bad luck ni kwamba baba yangu na mama yangu hawakuwa wapenzi kabisa wa masuala ya mpira. Na baba yangu hakuwa mpenzi kabisa na mambo ya mpira. Ila yeye nakumbuka kwamba siku moja akaja kuambiwa tu kwamba mwanao bwana ni golikipa mzuri sana wa Ibo pale, anacheza sana. Sasa pale kwenye wakati tunachipukia tulikuwa na timu yetu ya Ibo Chalinze. Kwa hiyo pale sasa kwenye timu ya Ibo ndio kulikuwepo na mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo na mimi pale nikaingia kwenye ushabiki wa Yanga, ndio moja kwa moja nikawa shabiki wa Yanga mpaka ikafikia hatua kama mchezaji. Kuna miaka hiyo ya nyuma Yanga ilikuwa inafanya hata ziara kuja Chalinze. Kwa hiyo tulikuwa tunawapenda wale wachezaji wa Yanga. Baadaye wachezaji wenyewe nao akina Maulidi Dilunga wakawa wanakuja, wakawa wanaletwa, wakati huo wakiwepo mzee Mzimba, Saidi Mzimba. Alikuwa ni kiongozi wa Yanga. Kwa hiyo alikuwa anaileta timu ya Yanga. Kwa hiyo inacheza na timu za Chalinze, Lugoba. Kwa hiyo kipindi kile sasa ile amsha amsha sasa ndio ikawa kubwa kwenye damu na kwenye mwili wangu wa Yanga.
Kwa haraka haraka tu, kama una kumbukumbu, ilikuwa ni mwaka gani wakati huo?
Hiyo ilikuwa kwenye miaka ya 73, miaka ya 70, 73 na mpaka gemu ile ya iliyochezwa Mwanza ambapo Yanga walishinda goli 2-1. Ile iliamsha sana, ile amsha amsha ambayo naikumbuka hiyo hatukulala kwa kweli.
Basi ni vizuri angalau tumepata historia kidogo, tumekufahamu zaidi. Lakini jana tumeona Da Young Africans wakitupa karata yao ya pili, tuseme kwenye game ya pili dhidi ya Vitalo kutoka Burundi, aggregate kwa goli 10-0. Game ya kwanza ndio hivyo ilikuwa wakapigwa goli 4 Vitalo, game ya pili ndio hivyo wakapigwa goli 6, kwa hiyo tunapata aggregate ya goli 10-0. Unaiona Yanga ya namna gani na kipimo cha Vitalo kwa Da Young Africans kuelekea ile nchi yao ya ahadi ni kipimo sahihi?
Kwa kweli Yanga sasa hivi ni tishio. Kwa hiyo utakuta hata sisi wengine ambao ni wapenzi wa muda mrefu tunajua kabisa kwamba sidhani kama ilishawahi kutokea Yanga ya moto kama Yanga hii. Na sasa hivi kidogo Miguel Gamondi ametuchanganya zaidi. Ametuchanganya kwa sisi wapenzi wa mpira. Kwa hiyo ile kusema kwamba labda utaje tu first 11 ya timu ambayo first 11 ya Yanga kwa timu ambayo anakuja kucheza nayo, kwa mwana Yanga hawezi kuitaja, anaijua Gamondi mwenyewe. Kwa hiyo wachezaji wote sasa hivi wamekuwa yani ni wa moto. Kwa hiyo kutokana na hali ile sisi tuna furaha kubwa. Mimi mpaka sasa hivi unaona natembea na vuvuzela, maana yeye kueleza eleza tu hivi naona kama vile watu hawatanielewa yani.
Mimi natembea na vuvuzela, labda nipige kidogo. Kwa hiyo nikifika wakiniuliza tu mzee wa Yanga, nawapulizia kwamba gari limeshawaka moto. Hiyo ni standard gauge SGR.
Mm.
Inasafiri si kitoto. Jana kila likipigwa bao watoto wanachukua wanaleta kati, wanasema kuna hela ya mama.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan apongezwe, ashukuriwe, na ndiyo anayeleta mafuriko makubwa. Haya mauaji yote Mheshimiwa Rais ndio, kwa sababu nakumbuka kwenye gemu ya kwanza goli 4 zile pale alipokuja Msigwa akawaambia milioni 20 hizi hapa na chenji inabaki, akaonyesha kile kibegi. Kwa hiyo nilipomuona Mwamnyeto pale anakichungulia kile kibegi, kumbe zimo. Na Dickson Job akaangalia tena akasema, yani chenji inabaki. Kwa hiyo ndio maana mapigo yakawa kila akipiga sema bwana hazitoshi, bado anazo Msigwa. Na kweli jana kipochi kile kibegi kiliondoka bila ya pesa.
Natamani kukuuliza performance ya mchezaji mmoja mmoja sasa kwenye game ya jana, lakini acha tuanze kwanza kwa Chama. Naweza nikasema kwamba mtani wako Simba Sports Club amekuuzia silaha.
Chama walikuwa tu wanamviza, tunasema kwamba yani wanamviza, yani uwezo wake mkubwa, na Chama ni Chama yule yule, kwa sababu shida kubwa iliyokuwepo kule Simba ni kwamba yeye alikuwa anazitoa zile assist, lakini wamaliziaji walikuwa hakuna. Lakini kaja kwenye sehemu ambayo sasa anacheza, anauona ule mpira na kila akitoa assist inajibiwa. Ndio maana jana nafikiri assist kama 5 kama sio 4 zote zimetoka kwa Chama, na lingine akaamua na yeye mwenyewe angalau apate kuonja nyama kidogo ile. Manake mtori kawaida nyama inakuwa iko chini. Kwa hiyo baada ya kunywa mtori akaona na yeye afanyeje? Naye ale nyama.
Kwa hiyo kilichofanywa jana na Yanga ule ni mtoto.
Ule ni mtori, nyama iko chini. Nyama iko chini. Mauaji makubwa sana nayaona mbele. Mbele naona kuna mauaji makubwa sana, na kuna timu zijisalimishe tu, zisilete timu uwanjani.
Umefikia huko?
Haziwezi kuleta, si tuko hapa nyinyi Alpha. Hii si ndio Alpha Sports? Mje mnihoji siku moja, mtakuja kuniambia watu wame aidha wakitoka, yani wakitoka ile half time hawatarudi tena, na hiyo historia itajirudia. Gie tu lazima waingie kwenye mfumo. Kwa hiyo hii sijui Ethiopia hii, sisi hapa lengo letu kubwa na mpango mkubwa ambao tulio nao sisi Yanga ni kule juu kule,
Walipo wakina Mamelodi, Wydad,
wala sio Wydad. Sisi pale walipo National Al Ahly,
mnapataka hapo
hapo ndipo tunapopataka na ndio kwenye lengo kubwa.
na mnahisi mnastahili kuwa hapo.
Yaani tutakapokutana nao ndo tunajua tunastahili au hatustahili, ila wakati umeshafika. Yaani hili gari limeshawashwa moto. Sioni nafasi ambayo labda Diarra atakuja kufungwa, sioni
Unataka kuniambia kwamba hiki ambacho kimeanzwa na Young Africans kwa huu msimu, huoni timu ya kuisimamisha Afrika ama popote pale?
hapa labda kusimamishwa, kwa sababu Mamelodi tayari walishakubali. Kama wameshafungwa tayari, baadaye ndio unakuja kusema unasema sio goli. Manake pale hata VAR yenyewe imebounce pale kwa Yanga. VAR imebounce kwa Yanga, haikusoma. Kwa hiyo pale sisi tunajua pale tumemaliza. Na Basharafu hii uliiona kwenye kombe la Toyota, tumeingia pale pale na ni siku 14 tu baada ya pre-season, lakini pale ni Wajerumani kidogo ndio tumeona tumekaza msuli kidogo kwamba hapa lakini timu zote za Afrika Kusini pale tumeshazimaliza. Sasa kama hivyo ndivyo, sisi hatuoni, yani sisi tunacho target yetu ni National Al Ahly. Kwa hiyo tunamwambia tunakuja, Yanga inakuja.
Yanga inakuja kwa moto mkali kweli kweli. Rais, labda useme tu kitu ambacho ama neno zuri kwa ajili ya mashabiki tu wa Yanga huenda ambao wako hapa kwenye halmashauri ya wilaya ya Chalinze ama Tanzania nzima.
Kwa mashabiki wa Tanzania nzima, wito wangu mkubwa ni kwamba kama tunataka mambo yaendelee kuwa mazuri, benchi la ufundi, wachezaji, uongozi wa Young African, wao hawana baya, hatuwadai, ila sisi mashabiki na wapenzi wa Yanga tunachodai, yani tunachodaiwa kulipa ada na kujisajili. Tusiwe mashabiki tu. Timu inafanya vizuri na michezo inahitaji, michezo ni gharama. Kwa hiyo kama ni gharama, wewe shilingi 24,000 tu, shilingi 24,000 kweli inakushinda kuisapoti Yanga ambayo inatupa furaha, inatupa faraja. Wengine sisi inatutibu pressure, hatuna pressure. Kwa sababu kwa hapa Chalinze nimesha experience, tulifungwa na Simba mara mbili, tulipoteza wapenzi na wanachama wamekufa. Nakuja kuambiwa tu mzee wa Yanga huku kesha kufa mwingine. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya Yanga imefungwa. Kwa hiyo ina maana Yanga ni tiba. Kama ni tiba, sasa dawa ndio hiyo inapatikana. Sasa wewe unashindwa nini kuilipia hiyo tiba yako shilingi 30,000? Watu wanaambiwa walipie bima ya afya kwa ajili ya afya zao zinapoteteleka. Sasa hii ya kwetu sisi, bima yetu ndio hiyo Yanga. Wachezaji wanafanya vizuri, wewe goli 10 bila, umeisikia wapi? Umeiona wapi katika miaka ya hivi karibuni?
Wewe uogopi?
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Najua ni licha kwamba unashabikia Young Africans kwa maana ya mpira kwa ujumla, lakini naamini pia wakati huo uliwahi kutega sikio kwenye baadhi ya miziki ukamsikiliza Kasalo Kiango, Dibla Dibala na baadhi ya wanamuziki wengine. Kama nakupa nafasi labda ya kuchagua muziki wakati huo ama wimbo mzuri wakati huo, ungechagua wimbo upi kwa mfano kwa ajili ya Yanga tuseme?
Kwa ajili ya Yanga.
Furaha uliyokuwa nayo,
Mi wimbo ambao wa Yanga kuna Harmonize huu ambao ameutoa sasa hivi.
Yanga unaifungaje?
Yanga utaifungaje? Mabingwa utawafungaje Yanga? Utapitia wapi? Ule mziki mzuri umekuja wakati mwafaka na tuna vijana wanautendea haki, na mimi naupenda na huwa naweka mara kwa mara
Unausikiliza?
na usikiliza mwanzo mwisho.
Rais, mimi nichukue nafasi hii kwa kushukuru sana kwa kile ulichokisema, ni kizuri na kitamu kweli kweli. Kwa hiyo nishukuru sana kwa nafasi yako kwa kweli.
Mimi nashukuru, bado nazidi kuwasisitiza wapenzi wanachama wenzangu wafanyeje, watulipie ada na kujisajili,
Wajisajili na kulipia ada.
kulipia ada.
Labda kabla tujamaliza kwa Azam kidogo, kama unaweza kuzungumzia, maana ndio hivyo tena umeaga michuano ya Afrika kwa maana klabu bingwa. Kipi hasa unaweza kusema kwa sababu yao?
Mimi kwa Azam siwezi kushangaa sana kwa ile, kwa sababu kiujumla watu wengi hawajui historia. Timu ya Yanga na Simba ni timu za umma. Weza ziwe na viwanja, zisiwe na viwanja, lakini hizi ni timu za umma. Kwa hiyo timu za umma haziwezi zikashindana na timu za matajiri, kwa sababu tajiri washabiki wake wafanyakazi wake. Kwa hiyo nilijua tu hana safari, hata kama angeshinda hapo mbele hapo kuna pyramid. Sasa kweli angevuka kwa pyramid, na sio mara ya kwanza.
Azam, au wao kwa sababu wamemuona tu, kwa sababu yupo wana Feitoto ndio basi wanaweza wakavuka. Feitoto peke yake haiwezekani. Mpira timu weki. Sasa bila timu weki hamwezi mkashinda. Wewe uangalie ule mziki wa Yanga pale, ni timu weki, nje mtiti, ndani mtiti.
Alex, nikushukuru tena.
Asante sana, karibuni sana, karibuni sana.
Shukrani. Na wanasema kama unabisha basi nenda chukua Biblia basi kasome Luka 9 mstari wa 60. Tulikuwa na RS Mkali hapa akiyasema yale aliyosema kwa ajili ya Young Africans, tukigusa kwa Azam kidogo tu, maneno mazuri kwa na matamu, na bila shaka naamini unatamani kuendelea kuyasikiliza, lakini muda unatutupa mkono. Nikusihi kuwa nyuma ya kamera ni Alpha Mtonga Vondom Finest, mwite pia mzee wa Babati Malebo, huyo ni yeye. Mimi ni Nasri Matingi Samzia wa Radha. Kwa sasa tuna sign out na hii ni ASPORT TZ. Kwa heri.